Vizuri wewe msikilizaji, hakuna pepo ya kuswali swali, hakuna pepo ya kuswali swali, hakuna pepo ya kuswali swali. Usijidanganye, usijidanganye. Ikiwa tu swala yenyewe itakuwa ile niliyoieleza.
Huwezi kwenda peponi kwa kuswali swali tu. Huwezi kwenda peponi kwa kuswali swali tu. Huwezi kwenda peponi kwa kuswali swali tu. Tena swala yenyewe viraka vitupu. Unaswali huku mwizi, muongo, unaiba, mzinifu, kama huyu mzee mlawiti, alafu anataka kwenda Jannatu Firdausi na Muhammad. Mtume kaka kule kaka huku anagonga vikombe, labda pepo ya babako mkubwa.
Ya subhanallah, ايش هذا الكلام ya akhi? Ha? Hakuna pepo ya wenye kuswali swali. Du, maneno gani haya? Maneno ya istihza. Tunaelewana? Ipo pepo ya wenye kuswali, pepo ya wenye kuswali ipo. Tunaelewana? Allah anasema inna la nudhi'u ajra almuhsinin, sisi hatupotezi matendo ya watu wema. Muhsinin wakasema baadhi ya wanawachuoni kwamba wenye kuswali, waswaliji, Allah apotezi swala. Sawa? Naam. Na swala ndio kifutio cha madhambi. Araaitu law anna an-nahra bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsu marrat, sio? Hal yabqa min daranihi shay? Qalu ma yabqa min daranihi shay. Faqala sallallahu alaihi wasallam fadhalika mithlu salawati al-khams yamhu Allahu bihinna al-khataya. Waonaje lau kama kungekuwa na mto katika mlango mmoja wenu, kila siku kwenye mto anaoga mara ngapi? Mara tano. Kila siku mara tano. Mtume akawauliza maswahaba, je, kungebaki katika takataka na uchafu kwenye mwili wake chochote? Maswahaba akasema kusingebaki. Mtume akawaambia huo ni mfano wa swala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah anafuta kwa swala tano nini? Makosa. Na upo moto wa wasioswali. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Wasioswali wataingizwa motoni na wataulizwa nini kilichowapelekea kuingia wapi? Motoni. Watasema hatukuwa sisi wenye kufanya, hatukuwa ni kuswali. Kwa wasioswali wataingizwa motoni siku ya Kiyama. Unaona? Naam. Na watu wana maneno ya kifedhuli sana.